Hello, what's up my people? This is Big Talent TZ. Kwa mara nyingine tumekutana tena katika chaneli yako ambayo inakuletea trending info, inakuletea jinsi ya kutumia applications mbalimbali mpya na zile za muda mrefu ambazo zipo katika mazingira yetu ya siku zote. Ili usipitwe na kila ambacho kinatoka katika chaneli hii, na kushauri usubscribe, na kama mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, ni vyema ukatembelea kuangalia kila video ambayo imetoka katika chaneli hii ili ujifunze zaidi. Yes, unaweza ukanipata vile vile kupitia mitandao ya kijamii ukapata notifications mbalimbali ambazo zinatoka katika chaneli hii kupitia Salum Suleimani Facebook, Instagram kama Salu.white. Vile vile baada ya kuangalia video hii unaweza ukatembelea katika description ya channel hii ya YouTube, utaona pale link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp group na utadondosha swali lako lolote, au kama unahitaji kufahamu kitu chochote unaweza ukauliza swali lako hapo. Leo nina website. Hii website ni ya kudownload PC games. Website inaitwaje na jinsi gani unaweza ukaipata hii website na ukaanza kudownload? Kuwa na mimi mpaka mwisho wa video hii utajifunza zaidi. Katika zoezi la kudownload games za PC au games zote zile, ziwe za Android phones au za hizi iOS phones, kuna mambo mawili. Kuna games ambazo zinakuwa zimepunguzwa ukubwa, lakini utakapokuwa umedownload una uwezo wa kwenda kuiongeza ukubwa kwa application ambazo watakuelekeza wenyewe utumie application gani ili kuongeza ukubwa hiyo game ambayo umeipata kwa website ambayo inapunguza ukubwa wa hiyo game. Kuna website zingine zinaweka game ikiwa na ukubwa wake ule ule. Sasa hapa inatakiwa uwe na MB ya kutosha ili utakapokuwa umeidownload iingie ikiwa na ukubwa wake ule ule. Sasa katika siku hii ya leo nataka nikuletee website ambayo una uwezo wa kudownload game ikiwa na ukubwa mdogo. Hapa inahitaji tu MB za kawaida ili kuingia katika simu yako. Unaenda unaiongeza ukubwa kupitia application ambayo watakuelekeza wenyewe kwenye mtandao wao huo wa kudownload hilo game na baadaye kuihamishia katika PC na kuanza kuicheza. Na kwenye website hii ambayo nataka nikuelekeze leo, sio games zote ambazo zitakuwa zimepunguzwa ukubwa, zipo zingine zitakuwa na ukubwa ule ule cause hauwezi ukazipunguza ukubwa. Na mfano wa games hizi ni kama vile zile game zenye high graphics na animations. Mfano wa game kama Vice City na games zingine zile ambazo zinakuwa ni kama za kivita hivi. Tuingie sasa tuone website hii inaitwaje na jinsi ya kudownload hizo games. Yes, kwa sababu hii ni website haitakuwa na ile njia ya kuidownload na kuinstall katika desktop ya simu yako. Utachotakiwa kufanya kama unahitaji kuingia mara kwa mara kwenye website hii, utaitengenezea shortcut ili ije ikae mbele ya simu yako hapa. Kama unavyoweza kuona mimi nimetengenezea website ni hii hapa. Kama unavyoweza kuona nimetengenezea hii shortcut na imekuja hapa mbele. Sasa basi nahitaji kuingia hapa moja kwa moja itanipeleka pale, lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza utabidi uisachie website hii kupitia Google. Utaenda Google na utaandika jina la website hii na itakuja moja kwa moja. Website inaitwa apukagames.com. Hii ndio website ambayo ina download hizi games. Kama unaweza kuona apukagames.com, na hii ndio menu ya website hii. Yes, kama unavyoweza kuziona hizi zote ni games ambazo zimewekwa katika website hii, na una uwezo wa kusearch game yoyote ambayo unaitaka hapa juu sehemu ya search. Yes, kwa mfano tu search game gani hapa? Let's say tu search ile ambayo nimekwambia ina high definition, yani ina high quality, ambayo sasa hii huwezi ukaidownload kwa kuwa na ukubwa mdogo, lazima idownloadike ikiwa na ukubwa ule ule. Ile ya GTA Vice City nilisha search hapa, niweke na then ni search tena. Yes, zimeniletea GTA Vice City, Don 2 na games zingine zingine. Kwa mfano nahitaji hiyo hapo. Hii inasema ndo Vice City Don 2. Yes, kama navyoweza kunionyesha hapa chini hizi screenshots zake za hii game, na inakuambia jinsi ya kuinstall katika simu yako na ukubwa wa hii game inakuletea kabisa. Vice City Don 2 free download, click here to download. Na kama nilivyokuambia hizi ni free, hauna haja ya kuweka pesa yako ili itumie kudownload hii, kwa hiyo utakuwa na bando lako tu basi. Kwa kama unavyoweza kuona hii ni size ya hii game na inakuambia jinsi ya kuinstall, unabidi ubonyeze hapa. Utakapobonyeza hapa na itaanza kuinstall. Sasa basi inatakiwa Uwe na specification ambazo zitahitaji game yako idownloadike. Itakuwa inakwambia game yako inatakiwa idownloadike katika PC. I mean, baada ya kuwa umesha download, yani game ili icheze itahitaji PC iwe na classification hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kuangalia na uta download kupitia classification za PC yako. Na vile vile baada ya kuwa umedownload, kama game yako itakuwa umedownload katika ukubwa mdogo, itakwambia utumie app gani ili uongeze ukubwa wa hiyo game yako ili ifikie, maybe labda game ilikuwa ina 1 GB. Sasa baada ya kuwa umedownload kwa uwezo kwa ukubwa mdogo, labda ni MB 500 au MB 400, ili ifikie 1 GB inahitajika uiongeze kupitia hiyo application ambayo watakupa jina lake hapo chini. Kwa hiyo utahitaji ufanye hivyo ili mradi kuongeza ukubwa wa hiyo game. Na ule mfano ambao nimekwambia classification za PC yako ni hizi hapa, kama unavyoweza kuona nakwambia inabidi iwe na window ya hii. Hii ni game nyingine ya GTA. RAM yako inabidi iwe ifikie angalau 256, hard drive ya PC yako, yani hard disk inabidi iwe angalau 1 GB free, video memory ni hiyo. Kwa wanakupa na classification zote za hii game ili mradi iingie iwe na ukubwa gani hiyo PC yako. Yes. Na kama unavyoweza kuona hizo ndio classification za games zote ambazo utakuwa unazitouch kupitia website hii. Na mwishowe wanakuambia sehemu ya kudownload. Kwa kuwa sina MB za kutosha kudownload kwa sasa hivi, nadhani utakuwa umenipata vizuri hapo, so haina ulazima wa kudownload kabisa hii game, lakini utakuwa umeelewa mwanzo mpaka mwisho kitu gani ambacho nilikuwa nakuelekeza ni jinsi ya kudownload game ambayo inacheza katika PC kupitia website hii. Na vile vile ukitaka kuweka shortcut sasa, kama nilivyoweka mimi pale, utakuja hapa juu kwenye sehemu ya vidoti vitatu hapa, utabonyeza, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa add to home screen. Hapa sasa una add hii website ikae kwenye home screen yako, na hususan sehemu ambayo utakuwa umeishia kuangalia pale, kama hapa ambapo nimeishia mimi kuangalia. Kwa nitabonyeza hapo, nadhani itaniambia GTA Vice City gari. Kwa kitu ambacho nimeishia kukiangalia nilikuwa ni GTA Vice City, kwa nitaisave moja kwa moja katika desktop yangu pale ya simu yangu. Kwa nikibonyeza add inaenda kukaa pale moja kwa moja, kama unavyoweza kuona hapa nimebonyeza add, na nikikata hapa itakuwa imeshakaa kwenye desktop yangu kama unavyoweza kuiona ni hii hapa GTA Vice City Bodyguard. Kwa nikibonyeza itanipeleka pale pale ambako niliishia. Yes, kwa leo nilikuwa nataka nikuelekeze kitu hiko mtazamaji wangu, natumai umeenjoy na utafurahia kudownload game zako ukiwa na MB za kawaida kabisa. Mpaka wakati mwingine tena tukutane katika channel yako hii ili tuendelee kujuzana mambo mengi zaidi. Chao.